Yaani tumeinkaa gharama kubwa, halafu watu hawawezi kutumia. Sasa inatusaidia nini? Sisi tunajidanganya wenyewe tu. Hapana hiyo. Mambo ya nchi nimesema hayataki mzaha mzaha. Kitu ambacho sikitaki na sikipendi ni habari ya kufanya hivi vitu kama ceremonial vya kuwa tunaonyeshana tukitembelea shule. Kitu ambacho sikitaki na sikipendi ni kufanya hivi vitu vya maonyesho. Yaani tumeinkaa gharama kubwa, halafu tumeripoti watu tumewafundisha kutumia, halafu watu hawawezi kutumia. Sasa inatusaidia nini? Sisi tunajidanganya wenyewe tu. Who are we trying to fool? Mwangu wa physics, unajua kutumia nini hapa?
Naweza kuskani. Mheshimiwa, naweza nikaskani document ambayo ipo katika PDF, wanafunzi wakaiona kwenye smartphone yetu. Kingine naweza nikaitumia kuandika,
Simamia.
Somo katika ubao wetu na kufuta.
Kuandika tu somo.
Kuandika Notes Inaweza.
Notes nini? Unaweza. Huyu IT ametudemonstrate hapa mpaka magrafu manini manini. Wewe unaweza ukafundisha physics hapa vizuri na hiyo.
Upande wa graph ndio bado tulikuwa hatujaelekezwa upande wa graph.
Unaweza kufundisha Newton's first law hapa hivi kwa kutumia hii.
Ndio, inawezekana.
Na equation yake kabisa ukaandika.
Maana ile equation tunaandika kwa kutumia kuna peni ambayo tunatumia kuandika, kwa hiyo inawezekana. Kuna kalamu maalum kwa ajili ya kuandikia ubao, inawezekana.
Function ngapi? Tatu. Nje ya hapo hawezi kufanya nini? Kutumia. Chukua nafasi hii nimwelekeze Katibu Mkuu TAMISEMI kuhakikisha anaendesha mafunzo ya vifaa hivi vya kidijitali kwa walimu wetu thoroughly, thoroughly. Watu wawe na uelewa navyo. Kwa sababu hiki anachofanya mwalimu, huu ni ubao tu kama ule upande wa pale. Yaani hichi anachofanya mwalimu hapa ni ubao tu kama hapo pembeni, angeweza tu kuandika na chaki. Haya maigizo haya mimi siyataki mimi. Hatuwezi kuendesha elimu yetu na maigizo maigizo. Tumeamua kwenda hivi, lazima walimu wetu wawezeshwe. Katibu Mkuu TAMISEMI, ninakuelekeza ujiridhishe na mafunzo ambayo walimu wetu wamepatiwa kwa ajili ya hizi smart technologies kwenye mambo ya mbao, mambo ya kufundishia, mambo ya kompyuta. Hivi vifaa vyote ambavyo tumevifunga. Katibu Mkuu TAMISEMI, jiridhishe namna ambavyo walimu wetu wamepatiwa mafunzo haya. Kwa sababu kama mwalimu anatatizika, hawezi kumuelewesha mwanafunzi. Hawezi kutumia kwa ufasaha, na mwalimu hawezi, mwanafunzi pia hawezi kuelewa kwa ufasaha. We are committing money, tunaweka hela nyingi kwenye hii program. Katibu Mkuu TAMISEMI, narudia tena, fuatilia maeneo yote ambako tumefunga vifaa hivi, shule zote ambako tumefunga vifaa hivi, walimu wetu wapatiwe mafunzo ya kutosha na tujiridhishe kwamba walimu wetu wanaweza sasa wakatumia. Wala sio kosa la walimu. Maana tumeadapt hii katikati, hawakujifunza kutoka huko vyuoni kwa maana ya kutumia hii moja kwa moja. Sasa tuwa orient na hii. Sio mnafunga vitu hapa afu kila mwenge ukija mnaonyesha, mimi waziri nikija mnanionyesha, afu kutoka hapa matumizi hamna. Hapana hiyo. Mambo ya nchi nimesema hayataki mzaha mzaha.